Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nikushukuru wewe pamoja na viongozi wa meza kuu kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kujumuika nasi siku hii ya leo katika siku yetu hii adhimu ya kutoa mikopo ya vikundi vyetu vya kina mama, walemavu na vijana. Tunafanya hivi ikiwa ni mojawapo ya namna ambavyo sisi kama Manispaa Kinondoni tunatekeleza takwa letu la kisheria katika kuhakikisha kwamba tunatenga 10% ya mikopo kwa ndugu zetu wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Manispaa Kinondoni imetenga jumla ya shilingi bilioni 4.6 ambayo ni 10% ya pato ya ndani kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kutoa mikopo yetu hii, ambapo ikiwa na uwiano wa 4.42%. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nitoe historia fupi tu ya mikopo hii ambapo awali ilivyoanza kutolewa mwaka 2017-18 hadi Juni mwaka 2022, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni imefanikiwa kutoa jumla ya shilingi bilioni 18.8 kwa vikundi 5007 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kati ya fedha hizo bilioni 7 zimerejeshwa na jumla ya shilingi bilioni 11 bado hazijarejeshwa. Katika deni hili tuna jumla shilingi bilioni 2.9 ambalo limevuka muda, lakini kuna jumla bilioni 2.6 ambapo tunasema hii ni mikopo chechefu. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, lina jumla vikundi 1911 ambapo havijarejesha mikopo hii kwa maana kwamba muda wao umepita, na kwa lugha nyingine wanaingia kati ya hao wanaingia katika vikundi tunasema mikopo chechefu. Hii Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe tu angalizo na niwaombe sana ndugu zetu ambao tunaenda kuwapatia mikopo siku ya leo kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo serikali inatupatia bila riba tuhakikishe kwamba tunazirejesha kwa wakati, ili sasa wenzetu ambao nao wanakidhi vigezo basi waweze kupata fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tu kwa kutoa tu kwa samari fupi, unajua nilikuwa nakunongoneza hapo nakwambia mimi ni mtendaji. Sasa nikiongea sana hapa nitaharibu ladha ya kwako wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ndio mwenye maiki yako hapa. Kwa hiyo mimi nitaenda tu kwa summary kwamba kutoa summary ya idadi ya vikundi ambavyo ipo kwa kuanzia mwaka wa fedha 17-18 mpaka kufikia 2023, ambapo tuna jumla vikundi 5007 kama ambavyo tumesema awali, ambapo jumla ya mikopo tuliyotoa ni bilioni 18 na marejesho yetu ni bilioni 7, lakini jumla ya deni ambalo liko kwa ambao tunawadai ni bilioni 11.5. Kwa hiyo niwaombe tu sana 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 katika eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo kipimo changu kama mkurugenzi wa Manispaa Kinondoni kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo, lakini kuhakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo, kuhakikisha kwamba mikopo hii inarudi kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana na wasisitize sana ndugu zangu, tuhakikishe kwamba pale ambapo tunakabidhiwa tu mikopo hii basi tujipange katika hali ya kuirudisha iwe kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza takwa hili, sisi kama watendaji wa Manispaa Kinondoni nikishirikiana na wenzangu ambao ni maafisa maendeleo ya jamii, tuna mipango kadhaa ambayo tumejipanga kuhakikisha kwamba mikopo yetu hii inarudi. Lakini kabla mkopo lazima uhakikishe kwamba yule ambaye anapatiwa zile fedha, je, anajua nini anaenda kukifanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu NMB kabisa kwa kujumuika nasi katika kutusupport kutoa semina mbalimbali kwa vikundi vyetu, na imani kwamba tutaendelea kuwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wetu wanaelimika na wanajua namna gani hizi fedha ambazo wanazichukua basi wanaenda kuzitumia kwa jinsi ambavyo inatakiwa zitumike. Kwa hiyo niwashukuru sana NMB kwa ushirikiano wenu wa dhati kabisa, lakini pia niwashukuru wadau wetu wengine ambao wanakuwa wanajumuika na sisi kwa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watu wetu hawa. Lakini sisi kama Manispaa Kinondoni pia tunalo jukumu kuhakikisha kwamba baada ya kwamba tumewapatia training, kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanatakiwa wauze hizi bidhaa zao natakiwa pia tuwasaidie. Kwa hiyo tumejipanga, tuna mkakati ambao tumeuanzisha, tulikaa mimi na watumishi wenzangu kuhakikisha kwamba namna gani bora sasa hii mikopo ambayo tunaitoa na zile fedha ambazo wanazichukua pamoja na hizi biashara ambazo wanafanya kuhakikisha kwamba tunazipatia masoko. Tumeongea na wadau tofauti, na kwa sasa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika mpango mzuri tuhakikisha kwamba tunawapatia masoko ambapo mteja wao wa kwanza kama ambavyo nasisitiza siku zote kwamba ni Manispaa ya Kinondoni, kuhakikisha kwamba kwa vile vikundi vyote ambavyo vinatoa huduma Ikiwemo kama hii kuhakikisha kwamba vinasajiliwa ili sasa inapotokea shughuli kama hizi basi Manispaa ya Kinondoni iweze kuwa mdau wa kwanza katika kuwasupport, ikiwemo kupata namna ambayo wao wanaweza ili kutekeleza kazi hizi ambazo wako nazo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia sambamba na hilo, sisi kama watumishi tumejiandaa, tumeandaa fomu maalum, tunasainishana mikataba na ma CDOs kuhakikisha kwamba wanasimamia ipasavyo hii mikopo, kuhakikisha kwamba wanafanya ufuatiliaji wa haraka, lakini pia kuwakumbusha wenzetu kwa kuwatumia SMS, kwa maana kwamba push SMS kwamba wanatakiwa ndani ya muda kadhaa warudishe fedha zao. Lakini pia Manispaa Kinondoni pia tuna mpango mzuri tu, kwa maana kwamba tuna vikundi vyetu vya kimkakati ambapo tuna jumla vikundi 14 ambapo tayari tumewapatia mkopo wa jumla bilioni 1.69. Vikundi hivi tumeviweka katika mpango ambao tutavilea, kwa maana kwamba kwa mfano wale wafugaji, kwa hiyo tumewaattach na maafisa wa ufugaji kuhakikisha kwamba wanapata zile training za kutosha, na kwa maana kwamba ili wakifikia kile lengo la kwamba wamegraduate, kuona kwamba jinsi gani tunawakuza hawa watu ili waweze kupata mkopo zaidi na zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali, mimi sio mzungumzaji sana, mimi ni mtendaji. Nichukue fursa hii adhimu kwanza kukushukuru kwa kushiriki kamilifu wewe na meza kuu kuja kujumuika nasi, na sasa kwa ruhusa yako naomba tukukaribishe kwa ajili ya kuja kutuambia maneno mawili matatu ili uweze kutupa mikopo hii. Asante sana, nashukuru.
Piga makofi mengi kwa siku hii ya leo. Awali yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha sisi wote siku hii ya leo, kukiwa na kajua kidogo kamepungua pungua na hali ya hewa mzuri, tujalie afya njema. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu sana la utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo ambalo analifanya kwetu sisi wanadamu. Lakini chukua nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa niwashukuru sana wenzetu wa manispaa kwa kunialika kuja hapa niwe mgeni rasmi utoaji wa mikopo hii ya shilingi bilioni 2 milioni 555 kwa vikundi 73 vya wanawake, vikundi 31 vijana na vikundi 11 vya watu wenye ulemavu. Nawashukuru sana mstahiki meya na mkurugenzi kwa kunipa nafasi hii kuja kuwa mgeni rasmi. Lakini tumie nafasi hii pia niwashukuru wenzangu wote ambao wameshazungumza. Amezungumza mwenyekiti wetu wa chama wilaya hii ya Kinondoni, Comrade Shaweji, amezungumza Mheshimiwa diwani na ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Lakini pia tumesikiliza report ya mkurugenzi na maelezo pengine ya utangulizi yaliyozungumzwa na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Ukiangalia kwenye haya yote yaliyozungumzwa, kuna vitu ambavyo vimepewa msisitizo kwenye salamu zao ambazo na mimi pia nitazungumza hayo hayo ambayo wenzangu wameyazungumza na pengine kuyaboresha kidogo. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkurugenzi, Mheshimiwa Urio kwa salamu mlizotoa ambazo zimeweka msisitizo mzuri kwenye swala zima la mikopo. Na mimi nianze. Tumesikiliza hii ripoti ambayo imezungumzwa hapa. Ameisoma mkurugenzi. Kwa namna moja au nyingine inanipa sura mbili. Inanipa sura ya kufurahi kwamba manispaa imeendelea kutekeleza wajibu wa kisheria wa kutoa asilimia 442, asilimia 10 kwa mujibu wa sheria. Na tumeambiwa hapo ni shilingi bilioni 18.8 zimetolewa kuanzia mwaka 2017 hadi 2021.
Hiyo imenifurahisha kwa sababu si halmashauri zote zimekuwa zinatoa hizi pesa za 10% kwa uhakika. Kwa hiyo kwa halmashauri hii, mstahiki meya, mkurugenzi pamoja na timu yote, binafsi nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya utoaji wa mikopo hii. Na tuwapigie makofi mengi sana kwa sababu anastahili kweli sifa. Hiyo imenifurahisha na ni utaratibu mzuri. Wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, lakini pia wanatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu pia kinazungumzia habari ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kutoa hiyo mikopo kwa makundi mbalimbali. Hiyo ni habari mzuri. Lakini kwa upande mwingine kuna jambo ambalo sijalifurahia, limenigusa hivi kidogo. Naona kuna baadhi ya vikundi na hapa vimetajwa 1911 imepewa mikopo, mpaka leo hii hawajarudisha bilioni 11.5 kati ya shilingi bilioni 18.8 zilizotolewa ni bilioni 7.3 ndio zilizorudishwa. Bilioni 11.5 hazijarudisha. Zaidi ya 60% ya pesa zilizotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu hazijarejeshwa. Hilo ni jambo baya, si jambo zuri. Si jambo zuri kwa sababu tunataka tuwakatishe tamaa wenzetu wa manispaa. Tunataka tumkatishe tamaa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kila wakati anazungumza na kutoa maelekezo kwa taasisi zake ambazo ziko chini yake kwamba tuhakikishe tunawezesha makundi mbalimbali waweze kushughulika na shughuli za kiuchumi na uzalishaji mapato na kutengeneza ajira. Sasa hili si jambo zuri kwangu mimi kuona 70% hivi ya kiasi kilichotolewa hakijarejeshwa, na hawa watu ambao hawajarejeshwa tuko nao kwenye maeneo yetu. Sasa tatizo nini? Kwa upande mmoja, manispaa imetekeleza wajibu wake wa kisheria kutoa, na hili ni takwa la kisheria. Sasa upande wa pili, sisi ambao tunafaidika na hii mikopo hatutekelezi wajibu wetu. Sasa hili si jambo zuri hata kidogo. Katika vitu ambavyo nitavipa kipaumbele Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, mkurugenzi, ni pamoja na hili, kwa sababu naona si sawa hata kidogo. Tunatoa mikopo kwa mujibu wa sheria, halafu hii mikopo inaenda inapotea. Haiwezekani hata kidogo. Huu ni mkopo ambao hauna riba, wenye masharti nafuu, na inataka kuchochea maendeleo, iwainue wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine kukizi vigezo vya kupata fedha hivi kwa sehemu zingine itakuwa ni ngumu. Sasa tusikatishe tamaa manispaa, tusimkatishe tamaa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ametoa maelekezo haya. Sisi wasaidizi wake manispaa na halmashauri zote zitoe hizo pesa, na manispaa inajipambanua kutoa bilioni 2 milioni 555 si kitu kidogo. Mahitaji ni mengi sana. Tunaona tuna jengo hili la manispaa hapa, wana uwanja, wana masoko, wana miradi ya afya, wana miradi ya elimu, wana miradi ya barabara. Yote hiyo wanapaswa ifanywe na rasilimali hazitoshei. Sasa rasilimali kidogo zinazotolewa, basi sisi tutakaofaidika tuzitumie vizuri, na kama ambavyo tumesikia hapa kwa wilaya hii vikundi vilivyoomba ni vingi. Pesa iliyopo, mkopo uliopo kwa sasa hivi ni bilioni 2 na milioni 500, lakini mahitaji yanafika kwenye bilioni 10 huku. Sasa nyinyi mna bahati, na lazima tuseme asante, lazima tushukuru, na lazima twende tukatekeleze wajibu wetu.
Kwa nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana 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 vikundi vyote hivyo 73 vya akina mama ambao wanapewa mkopo wa shilingi bilioni 1 na milioni 239 na vikundi hivi 31 wa vijana. Vijana mpo? Ambao mnapewa shilingi bilioni 1 na milioni 18 hivi, na wenzetu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali wanaopewa milioni 927 hivi. Mimi nawapongeza sana kwa kupewa hizi. Kwa hiyo mimi wito wangu na niseme, nitoe maelekezo kwenu wote, niwapongeze kwa kupata hii mikopo, lakini tujue kwamba tuna wajibu wa kutekeleza, wa kufanya. Wajibu wetu wa kwanza ni kwenda kutumia mikopo hii vizuri. Twende tukafanye kazi zile, biashara kama ambavyo maandiko yetu na maombi yetu yalivyotueleza. Kwa huu ni wajibu wetu. Twende tukatumie pesa hizi, mikopo hii vizuri. Sasa hela ina kaujinga kamoja. Unaweza ukawa huna hela haba, mawazo yako anasema ngoja nataka hii, nikipata hela naenda kufanya hiki nikafanya hiki. Lakini ukishaipata tu hivi, kuna mawazo kama 20,000 hivi yanaingilia huku kichwani. Unawaza hapa kwa vijana, sasa unajua kulikuwa hapa kuna mtu ananisumbua sumbua hapa, ngoja nikalete vurugu pale kwenye baa. Pengine ngoja mimi nikawa, yani kila siku mimi naangaliwa sijaoa tu, ngoja mimi niende nikachukue mchumba hapa. Au unaenda kufanyia shughuli nyingine yoyote ile nje ya malengo. Hatuseme kwamba hayo sio mambo mazuri, sio mambo ya muhimu, ni ya muhimu pia. Lakini kipaumbele kwa mikopo hii ni sisi kwenda kutumia hizo pesa, hiyo mikopo ituzalishie. Turudishe ule mkopo, halafu tubakiwe na faida ili maisha yaweze kusonga mbele. Na mimi na imani kubwa kabisa kwa kundi hili hamkuchaguliwa kwa kubahatisha hata kidogo. Hapakuwa na ile ya kusema tufanye hivi. Manispaa imefanya uchambuzi wa kutosha wa kusema tumpe kikundi hiki kwa sababu tumejiridhisha pasipo na mashaka kwamba kikundi hiki kweli tukimpa mkopo, tukikipa mkopo, kitaenda kifanye kazi zake vizuri. Sasa msiende tena mkawaangusha manispaa kwamba waliopewa mkopo huu ilikuwa si sahihi. Tukazitumie vizuri pesa hizi ili tuzalishe, tutengeneze uchumi, tutengeneze ajira, tutengeneze mapato, alafu mkopo ule turudishe, tuwape wale wenzetu ambao wamekosa. Na mimi niombe mkurugenzi, tuendelee kuweka utaratibu mzuri wa kuendelea kufuatilia pesa hizi, mikopo hii ambayo tunaitoa. Tuteremshe mpaka kule chini, kwa sababu vikundi hivi haviko hewani, vipo katika wilaya hii ya Kinondoni. Tuna viongozi wa mitaa wapo kule, tuna viongozi wa kata, tuwape hilo jukumu kule, kwa sababu ninavyojua kwa manispaa pekee yenu tu hapa, kwa maana ya mkurugenzi, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na maafisa maendeleo, pengine hamwezi kutoshea kwenda wote, ukaa tu chini mkurugenzi wetu. Lakini tuna wenye viti, tuna madiwani, tuna watendaji wa kata wapo kwenye maeneo yetu yale. Tuwape hilo jukumu ya kufuatilia vikundi hivi, tujue kweli wanafanya shughuli kama ilivyokusudiwa. Na wale ambao hawaendi na utaratibu huo, hawaonyeshi kwamba wanasimama na haya malengo na wanaweka jitihada, tusisubiri hizo mikopo ikapotea, tuchukue hatua kwa mujibu wa sheria. Sheria iko wazi. Umeshindwa kufanya shughuli, rudisha huo mkopo, mwingine aweze kupewa. Ukishindwa, halmashauri kuna sheria mbalimbali, mahakama zipo, tuendelee. Na mimi nitafuatilia kweli katika jukumu ambalo nitalifanya pia nitakapokuwa natembea kwenye kata na mitaa za wilaya hii, ni pamoja na kufuatilia vikundi hivi, kwa sababu tunajua kupitia vikundi hivi tunatengeneza ajira, tunatengeneza, kwa sababu bilioni 2 si nyingi sana, lakini si ndogo, ni pesa nyingi. Lazima tuitendee haki hiyo pesa kwamba imetolewa, irejeshwe, wapewe watu wengine, na tuone nyinyi sasa mliofaidika na hizi pesa mnainuka kutoka hapa mlipo.
Na haya yote yanawezekana. Kwa hiyo tutazifuatilia kweli kweli, tutakuja kwenye maeneo haya. Wewe ukitaka usipate msukosuko, kazitumie vizuri, zalisha, rejesha, tengeneza hiyo imani, alafu uendelee huko, mengine yatakuja tu polepole. Sawa jamani, tutafuatilia, na mimi sina mashaka na hiyo hata kidogo, na imani kubwa na ninyi wote ambao mmefaidika, kwa sababu kama nilivyozungumza awali, najua hamkupewa tu kwa kubahatisha, mmepewa kwa sababu mko makini, mna uwezo na mko tayari kufanya biashara za aina mbalimbali, na niombe mwende mkafanya hizo biashara tena kwenye maeneo yale ambayo safi na salama kwenu na bidhaa na wale wateja wenu. Maana tumekuwa pia na changamoto ya wafanyabiashara kwenye maeneo yetu haya ya manispaa kufanya biashara za aina mbalimbali kwenye maeneo ambayo sio rasmi, kwenye maeneo ya barabara, maeneo ya mitaro na maeneo mengine. Sasa matokeo yake inaweza ikapita gari hapa likaleta shida, lakini pia likaleta shida kwako wewe mwenyewe na bidhaa hizo na pengine na wale wateja, na wakati mwingine inasababisha mazingira ambayo tunafanyia hizo biashara yanaenda yanachafuka kabisa, yanaleta sura mbaya ya manispaa na wilaya kwa ujumla. Ni wasii twende tukafanye biashara vizuri kwenye maeneo ambayo yameruhusiwa, ili tufanye biashara hizi tukiwa salama sisi wenyewe, wateja wetu na bidhaa zetu, na tuhakikishe kwenye maeneo yote ambayo tunafanya biashara tuwe kinara ya hayo maeneo yawe safi. Kama unafanya biashara ya matunda, unafanya biashara ya miwa, ya chakula pale, hakikisha eneo lako linakuwa nadhifu. Unakuwa wewe kinara wa kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa safi na salama muda wote, ili hata mteja atakapokuwa anakuja huko asijisikie vibaya kuja kwenye eneo lako hili. Na sisi tunapokagua masuala ya usafi, tusije sasa tukasema huyu nani amefanya hapa anachafua na hiki na kile. Fanya biashara yako vizuri na eneo lako liwe nadhifu, na uweke na kumbukumbu zako ili uweze kujua namna ambavyo unakuwa. Na mimi niombe kama ambavyo nimezungumza, tuzisimamie pesa vizuri hizi, kwa sababu kuna wengi ambao hawajazipata. Mheshimiwa Rais kwa kweli anawapenda sana Samia Suluhu Hassan sana, na ndio maana hizi pesa zinatolewa. Sasa msije mkamwangusha Mheshimiwa Rais. Tufanye hivi vizuri, na popote pale ambapo tutakuwa tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais na kumshukuru. Niombe tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Nani kama Samia? Anaupiga mwingi kweli kweli. Wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Mikopo hii pengine pasipokuwa yeye kuweka msisitizo na kufuatilia, ujue hizi pesa pengine zisingetolewa. Kwa hiyo lazima tumshukuru na kumtia moyo wakati wote. Na kumtia moyo kwetu sisi ni kuhakikisha tunazitumia vizuri hizo pesa na tunarudisha, kwa sababu ndiyo maelekezo ya kwake. Kwa hiyo tuendelee.